Tunatafuta Mkikuyu, tunatafuta Mkisii, tunaweka block na Masai. Sasa nyinyi watu wa Nyanza, kwa sababu mnapiga kifua, hiyo kifua yenu tunataka kuona inaenda wapi. Mr. Speaker, Sifuna wetu ambaye ni kijana handsome home and away, kijana msomi, kijana ako na degree. Mr. Speaker, mambo ya kuchanga changa, Wakenya wenyewe ndio wanachangia Sifuna, na Sifuna amekuwa senator. Senator inanga pesa. Barack Obama alichangiwa akawa president. Tena hii Kenya nataka tuweke historia, tutachangia Sifuna mpaka dakika ya mwisho, na hata Nyanza tunaenda. Mr. Speaker, anamalizia, tunaenda Migori, Homa Bay, tunaenda Homa Bay.
Homa Bay.
Naonanga makundi wanatolewa hapa, na mimi Mr. Speaker,
Wewe ongea Nuru.
Mimi sifai kuchangiwa juu saa hii nimetoa hapa 400. Wewe ndio umenichangia hiyo 400. Spika, mimi nasema hivi, Mr. Speaker, hao watu wanapiga hapa mdomo na kama maisha mzuri kualiko, wanafikiria wanaenda kulala wapi saa hii? Mimi nikitoka hapa naingia kwa nyumba yangu, hao wakitoka hapa wanaingia kwa sewage, wanalala kwa sewage ndani. Nikimalizia Spika, tunaenda pale kwa Gladys Wanga, tunakuja we nani, punguza mdomo, hata kuwa kama mama unanyesha, nataka kupewa mimba. Mimi nitatengeneza chuma nikukule naye nyuma.
Unasemaje MCA? MCA unasema nini?
Spika, nimesema nitaweka chuma nikukule nayo, sio mimi. Spika, mimi kama Nuru Okanga huwa anasema kila siku, Ruto ni kama mwanaume unahara, na Ruto anataka kushona mkundu yako. Huwezi shona mtu mkundu mwenye anahara. Wacha Kenya tuhare, tumbo zinatuuma. Wacha mavi itoke, uchafu itoke. Ruto usitushone mkundu, kwa sababu wa Kenya wako tired, wako njaa. Wacha kutembea ukipiga porojo. 2027 mimi ile kitu najua Speaker, 2027 Ruto wale watu wanamsupport kwa hii bunge wote hawakumpigia kura na hawakupigia Raila kura. Sasa Ruto atapita na kura ya nani? Kama hizi takataka zinaimba two term, two term hapo, hazikupigia Ruto. Ruto atapita aje? Thank you, Mr. Speaker.